Shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni mgeni kwenye practice. Afichwi kwa mahakama, mheshimiwa. Sije kusema mahakama itaonaje kwa jimina. Hatukusema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama. Hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama. Labda hiyo haieleweki.
Kwenye ile box hii.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona kwa zile taratibu zote zipo. Kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa.
Yes, na ndio maana nilisema, justice must also be seen to be done.
Hata ni anaonekana. Mheshimiwa anamuona.
Endelea.
We will not be able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi. Kama watakuwa cross-examined, watakuwa examined, watakuwa re-examined, that is besides the point. The point is they will be hidden from public view, from the accused person. They will be hidden. They will be hidden. Kwa kuangalia tu box lilivyo hivi, na nimeona la mahakama kuu vile vile. I don't think mtu unaweza ukamwona mtu ana testify hapo, sijui. Box hilo hapo kila mtu analiona. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done, it must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio the identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, mambo ambayo yanafichwa, Non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of the witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents, and hiyo ni C. Kwa B and C, sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes, yes. How do we know who they are, what you have? Well, how do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of substance of the document or witness statement kwenye commission. Yani ile statement ambayo itamtambulisha kama mimi fulani imesaidiwa na hicho, sio.
Sasa, yani mheshimiwa, ni hivi, haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu. How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi ninachosema ni kwamba this is mnachotaka, mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili Mka abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Ufahamu anakaa wapi, ufahamu anafanya kazi gani? You don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa unaifahamu?
Submit to court.
Yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross examination. How do you do that? Kama huna nini? Well, if they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway, tuendelee.